Bana, mambo vipi mtazamaji wa Sihami Online TV? Ni siku nyingine tena nikumbushe kusubscribe ili uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kwa wakati.
Azam Sports.
Bwana, wallahi nimejua leo kama tano nyingi. Yaani tumeangalia tu marudio hapa kama nusu saa. Bwana, asante sana bwana, tumekaribia
Sawa, pamoja na yote ni kushukuru kwa kuja, maana uko busy sana this week.
sana sana.
Tuanze na maandalizi ya timu yenu kwanza, yameendaje? Maana yanapaswa kuwa yamekamilika.
Yes, yamekamilika na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Jambo kubwa ambalo viongozi, wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao walikuwa na hamu nalo na walikuwa na hofu nalo, unapokwenda kwenye game kubwa kama hii, kitu cha kwanza ambacho wewe unakiombea kwenye kambi yako, usiwe na majeraha yoyote. Asitokee mchezaji akawa ni majeruhi, akapelekea mipango labda mwalimu ikabadilika. Kwa hiyo tulienda kwenye wiki hii tukiwa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu atusaidie kwanza kwenye training zetu, ziwe training nzuri ambazo hazitasababisha majeraha kwa players wetu. Lakini namba mbili, wale ambao walikuwa kwenye majeraha kwa maana ya wachezaji wetu kina Yao Kouassi Attohoula, kina Pacome Zouzoua wameingia pia wiki hii wakiwa wako fit. Kwa hiyo sasa Master Gamondi ibakia na option kubwa ya kuchagua nani na nani anaweza kwenda kuifanya kazi yake siku ya leo. Kwa hiyo maandalizi kwenye upande wa wachezaji yamekaa sawa, kwa upande wa viongozi pia mambo yako sawa, upande wa mashabiki wetu mambo yako sawa. Tunasubiri tu kipenga cha Arajiga kipulizwe, kazi yetu iweze kuanza.
Sawa sawa. Na hali ya wachezaji umesema iko sawa sawa, maana yake hakuna majeruhi kabisa kwa sasa.
Hakuna. Hakuna.
Pacome na Yao ambao walikuwa wamekosekana kwenye mechi kadhaa.
Wako fiti wote. Yaani wako fiti wote. Kila mtu yuko tayari.
Kuna mchezaji labda ana adhabu kutoka kwenu?
Hapana. Mchezaji ambaye alikosa mechi iliyopita alikuwa ni Bakari Mwamnyeto kwa sababu ya kadi, hakucheza mechi ile na Singida, lakini amerejea pia. Kwa hiyo tuna squad yote ambayo ipo kamili. Ni narudia kusema ni kiasi cha mwalimu sasa kuchagua kutokana na mpinzani na mpango wake wa mechi, naye anaweza kwenda kutugia furaha leo wananchi.
Nataka kujua kitu kimoja. Hii wiki ya mshaamsha umeongea vitu vingi juu ya mahasimu. Kwanza ulisema mtawaheshimu, na kuna baadhi ya interviews unasema mnakwenda kuwafunga. Sasa hebu waambie sasa, ama mwambie mtazamaji wa Sports AM hapa takriban saa kama 7 hivi kabla ya mechi, Simba kwenu ni wapinzani wa namna gani?
Kwa hiyo niweke vizuri hiyo Bin Zuberi. Kumheshimu mtu haimaanishi kwamba hauwezi kumfunga. Sisi Simba tunawaheshimu kama timu kongwe, tunawaheshimu kama timu ambayo ina viongozi wazuri. Nyie mnanitolea macho vipi? Naheshimu Simba ina viongozi wazuri, viongozi ambao wana uzoefu, wana mipango mingi ya kutafuta pointi tatu kwa timu yao. Tunawaheshimu Simba pia wana wachezaji wazoefu, wachezaji wazuri ambao wameshashiriki hizi mechi kubwa, pengine hapa Tanzania na kwenye mataifa wanaotoka huko. Tunawaheshimu Simba pia kwa mashabiki na wanachama ambao wako nao. Hizi timu zina miaka zaidi ya 80 na haijatokea bahati mbaya hii mechi ya Simba na Yanga ikawa ni Derby kati ya Simba, kati ya huu mji wetu wa Kariakoo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sisi tunaingia dakika 90 za leo tukijua tunacheza na mkubwa wenzetu, tukiwa tunajua kabisa tulimjeruhi mara ya mwisho tulipokutana. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa tofauti kabisa, itakuwa tofauti, na ndio maana tumewapa heshima yao. Sisi kama Yanga tunaingia leo tukiwa na lengo kubwa moja la kutafuta pointi tatu, na hiyo ndiyo ajenda ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tutakwenda kwa heshima kubwa, lakini wanajua pia wao Simba wanacheza na timu kubwa, na timu kubwa leo inakwenda kutafuta pointi tatu zitusogeze karibu zaidi na ndoto zetu za uchampioni wa ligi kuu NBC msimu huu.
Vizuri, twende kwenye maandalizi ya mechi yenyewe kama wenyeji. Mambo yakoje hadi sasa? Yanapaswa kuwa yamefika kwenye hatua kubwa sana.
Maandalizi hapa kwenye upande wa mechi yamejikita kwenye sehemu tofauti tofauti. Sehemu kubwa ambayo watu wanaisubiri ni mwamko wa mashabiki kwenda uwanjani. So far mpaka tunapozungumza hapa sasa hivi mwitikio wa tiketi kununuliwa ni mkubwa sana. Tiketi za VIP B na C nafikiri zinaelekea mwishoni kabisa kumalizika. Mwitikio wake ni mkubwa sana.
Tuna tiketi za machungwa pia na mzunguko ambazo zenyewe pia zinakimbia. Kwa hiyo kufika majira ya saa 9 naamini kabisa tiketi tutakuwa tumeshazimaliza na idadi kubwa mashabiki wa Yanga kama tulivyokubaliana kwamba leo tunakwenda kuifanya Kariakoo Derby kuwa kilele cha wiki ya wananchi, itakwenda kuiona leo picha Benjamin Mkapa. Yaani nyinyi mkipiga drone yenu juu Azam leo, huenda mtapata maswali mengi sana ya kuelezea watu baadaye kwamba ilikuwa dabi au ilikuwa ni kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo naamini uwanja utakwenda kujaa leo na mashabiki wa Young Africans watakuja kwa nguvu kuisaidia timu yao kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Mambo mengine yote, logistics za usalama na kila kitu, nafikiri wanaohusika wameshazungumza na tuwakaribishe sasa wote Benjamin Mkapa. Shida kubwa iliyokuwa leo ni hawa makolo wametumia wiki nzima hii kuwatisha viongozi wao kwamba wakifungwa leo wanakuja kuwachapa makofi pale. Sisi tuwaambie leo ni mechi ya Yanga na haya mambo ya kishamba shamba haya, timu ikifungwa mnaanza kukimbiza kimbiza wachezaji, mashabiki, sio viongozi, sio mahala pake. Kama wana taaluma ya ngumi, wanalo eneo kule Bunju ambalo walilifyeka, waende wakazungushe kamba pale. Sisi Yanga tutawakodia magari kesho asubuhi mapema tu tuwapakize kwenye magari waende pale Bunju wapigane, ikifika jioni tuwarudishe mjini. Haiwezekani kwenye tukio kubwa la kimpira kama hili watu waje kutishiana ngumi, hiyo sio sehemu yake. Tuje tuenjoy leo, wakitufunga tuwapongeze, tukiwafunga watupongeze, kila mtu aende kwake kwa amani. Haya maswala tunakwenda kwenye mechi mnataka kugeuza kwa Mkapa kama ni eneo la boxing, sio mahala pake. Tumewapa ofa na huu tunazo kuwapeleka Bunju, mkapigane, mtosheke, mrudi.
Sawa, Katika tiketi ambazo zimesalia ni za yani, tiketi za kiasi gani na zinapatikana vipi? Mtazamaji angependa kujua.
Tiketi zinapatikana kwenye vituo vyote kwa tulivyotangaza, na bahati nzuri leo siku ya mechi tiketi pia zinapatikana pale viwanjani. Maeneo ya pale, yes.
Pale uwanjani Pale uwanjani kabisa nje pale.
Nje pa uwanja huu wa Uhuru pale tiketi zinapatikana, Gwambina hapa tiketi zinapatikana. Kwa hiyo kwa watu ambao hawajanunua tiketi wakifika uwanjani mapema pale wanapata tiketi. Na hii kufika mapema maana yake unapunguza pia usumbufu wa kupata tiketi, usumbufu wa kuchelewa pia kuingia uwanjani. Tiketi za VIPB ambazo zinauzwa shilingi 30,000 nimekuambia zinaelekea mwishoni kabisa, zimeshanunulika sana zaidi ya 80%. Tiketi za VIPC pia zimeshanunulika sana ambazo bei yake ni shilingi 20,000. Alafu kuna tiketi za machungwa ambazo bei yake ni 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa hiyo tunaamini kwa ambao walikuwa na shughuli zao wiki nzima, leo ndio wameamka wanakwenda uwanjani, basi waelekee pale maeneo ya uwanjani, wapite Gwambina pale wanapata tiketi zao, au kwa wanaotokea mjini wapite pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam pale tiketi zao. Twendeni Benjamin.